Guys, CCTV footage ya Utumishi Girls iliweza kuwa complicated because Citizen TV kuna kitu ambao hawaku explain na watu wengi walikuja kuinotice, so watu walikuwa wanasema ni AI, but hiyo video si AI. Kuna mahali ambapo imekatwa hiyo video. When you look at it carefully, nataka tu watch na nyinyi nikuwaelezea what was happening. So my guys, be my guest. So hii CCTV inaanzia dakika ya 10, saa 6 na dakika 10, second 13. Kuna huyu demu anatokelezea hapa, alafu kuna hao mademu wa LGBTQ lesbians ambao wanaingia to cube 11. Ukiwaangalia hao wote, you see hao wawili ambao walikuwa wanashikana, if you look clearly, najua wameblur hiyo camera but you can be able to see it. Hapo cube 11 wana discuss vitu, wana discuss vitu, wanaongea ongea, alafu tena wanaenda hiyo cube ingine iko east side, wanaingia kabisa because alafu wanatoka mbio, wanatoka mbio. Alafu sasa kuna hawa wanawasha hii kiberiti, ndio wanawashanga nao bangi shule. Look at it carefully, unaona wamewasha sasa. Walikuwa wameendea kapisi ya mattress, wakaenda wakawasha moto ile side jingine. Tuko dakika ya 11 na second 30, bado tunaendelea, moto ikawaka. Nataka muone venye CCTV iliweza kuchange hizi rangi correctively. Sinaona hii moto inawaka, moto bado inawaka. Then watu wakaanza kutoka mbio. Dakika ya 13 watu wakaanza kutoka mbio, ndio hao hao wanatoka mbio, angalia, look at that. Hiyo ni dakika ya 13. Dakika ya 14 kushaingia giza. Hiyo ndiyo part ambayo Citizen walionyesha. That is the original CCTV ambayo Citizen TV walionyesha. So nataka kuonyesha there is another CCTV footage yenye imecapture the whole moment because ya Citizen wali fast forward. Guys, then kuna hii part yenye Citizen waliweza kuachilia. Nataka tuisikize tukiwatch pamoja, niwaambie where the mistake was. Sikiza.
10 minutes past midnight last Thursday, CCTV footage captures five students walking inside the ill-fated dormitory minutes before disaster strikes. In a coordinated manner, they tiptoe, checking to confirm their colleagues are asleep. The CCTV footage captures them at Cube 11 before they disappear to Cube 13. 20 seconds later, they emerge, but this time round, they appear to be in a rush after starting fire. Two students are captured at Cube 11, where they light the fire, throw it inside and move to the next cube, where they do the same. From there, they move to yet another cube and throw fire before running downstairs. The whole operation takes about 2 minutes. It's at this point the fire, believed to have been started using kerosene, spreads fast. A few students are woken up by
Hapo mahali wanasema ati hii moto ilianzishwa na mafuta taa. That place I disagree. Hakuna mafuta taa ilikuwa used. We talked to students ambao hatukuwa tunataka kureveal their faces. Sisi sio Diana Bahati, tunaenda kusaliti mtoto. And by the way, about that story about Diana Bahati. Diana Bahati alichukua mtoto wake ambaye anaenda shule Lenana School, akamleta on camera, akamwambia, "Tell me what was happening in the school." So yeye alidhania ni content, but yeye chenye hakujua aliharibia mtoto wake, because huyu mtoto akirudi pale shule atakuwa akiitwa snitch, anaweza pigwa, anaweza malizwa. Na in fact day ya kwanza akiingia pale ataambia, "Oh, I saw your video whereby you are telling your mother that hii shule kulikuwa kumeorganiziwa hii. Can you give me the list of those particular people wenye walikuanga into that mess?" Atakuwa affected sana pale shule, ataitwa snitch, atakuwa bullied na mambo mbaya zitafanyika. Now tuondokee hiyo story, let us go back to Utumishi. Wanasema kuna mahali ati kulitumiwa mafuta taa. There's nothing like that. Citizen lied. Citizen TV, they lied. There was nothing like that. And fast forward, let us check the video.
the flames and alert their colleagues. They scamper for safety as smoke engulfs the whole dormitory. This is the moment when all hell broke loose as fire spread. In the process, 16
So kuna kitu mna notice wakati hii moto ilikuwa inawashwa, CCTV ilikuwa black and white. But immediately ukifast forward hii CCTV footage, inaenda inaanza kutoa color. What was happening is this, very simple. CCTV inakuanga na kitu tunaitanga black night vision. Inaweza ona kwa giza. Na wakati huanga inaona kitu kwa giza, huanga haitoi picha ikiwa clear. Inatoanga the actual silhouette, the actual silhouette without the color. Because ndio maana tunaitanga black night vision. Sijui kama mnaelewa hapo. Bed sheets za wasichana zote zinakaa Masai, ni za Kimasai, because immediately moto imeanza kuwaka, CCTV sasa inaweza correct ionyeshe the actual color, the original color ya zile mashuka. Sasa ndio mnaona zile mashuka zimegeuka from white, zishageuka kuwa za Maasai, na mnaona hata watoto saa wanaanza kuonekana vizuri because kuna moto. Lazima muelezewe kama watoto wadogo for you to understand that. That is the thing that was happening.
Students lost their lives. 4 days later, and
Guys, that was the part of the video yenye ilikuwa imemesiwa. So hii video chenye ilifanyika, kuna watu wanasema, "Oh, kitanda ilijitandua." Nimewambia the reason ilijitandua is because hii video ilipelekwa mbele, ilisongeshwa mbele ta, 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 because news wacha sasa niwaexplainie kitu hapa for you to understand where this all this coming from. News huanga zinasomwa na 28 minutes mostly. Huanga inasoma kutoka saa 1 ama thenashara na dakika 59 hadi saa 1 na dakika 14, wanaenda break ambao huanga inaleta advertisement. After the break, it doesn't matter, wanarudi for another segment for 5 minutes, then wana break, wanaenda for advertisements, then wanaenda wanasoma one particular, wanasomanga one bulletin news, ha? Moja kamoja hivyo, ka news kamoja hivyo, alafu wanaenda break, wanakuja wanarudi na sports. That is how it happens to all TV stations, especially in Kenya. Inakuanga maximum 28, but hii 28 haiwezi fika, tunajuanga huanga wanakata, saa zingine inakuwa 21, but hii ya kutoka ya kwanza huanga inasomwa for 14 minutes. Hizi 14 minutes wanafaa wa capture chenye the, sasa tutumie mtu anasoma news ni Rashid Abdalla ama Lulu Hassan ama Babu Karumeke, sijui whatever you want to call him, eh? Sasa watachukua Lulu Hassan asome news kwanza for like 2 minutes introduction, alafu wacheze the video. The video mostly inakuanga 3 minutes, na kwa hiyo 3 minutes hawawezi kusomea wakikuonyesha CCTV dakika moja kwa moja. Hiyo CCTV ilicheza for 10 minutes. Will it be possible nyinyi nyote mmekaa chini hivi mnajiangalia the CCTV footage ya 10 minutes, minute by minute? So what they have to do, the most important things ni nyinyi muone chenye ili happen haraka faster. You get it? If you don't get it, you are advanced, because that is the only way you can be able to explain why the video was fast forwarded. Najua akili saa zingine hamkuangi, that is the reason you cannot be able to comprehend this. I know what I say, because unapata fala akiargue, yaani mtu ni fala ako pale anakwambia, "No, no, no, this was not going to happen aga what," and I'm like, "Jeez, wewe ulitoka wapi? Were you born? Kama wewe ni alien, ndwanzi ya alien." Hey, disgusting, very disgusting. Oka Kinuthia. Ah, very.